Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyit faanzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli ath-thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi'idhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Tunaondokea kwenye aya nambari 55 leo, tuliishia aya 54 katika darasa iliyopita. Allah amesema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hakika ya Mola wenu anayewasimamia na kukidhi mahitaji yenu ndio yule aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, alafu akastawi kwenye arshi yake. Yughshi al-laila an-nahara yatlubuhu hathitha, mchana huufunika kwa usiku na usiku akaufunika kwa mchana. Kila kimoja kati ya hivyo viwili huwa kinachukua nafasi ya mwenzake. Ukiingia mchana utaondoshwa na usiku, na ukiingia usiku utaondoshwa na mchana. Washamsa walqamara wanujuma musakharatin biamri, Allah huyo ameumba jua na mwezi na nyota, vitu vyote hivi vimetiishwa kwa amri yake, vinafata anavyotaka, havifanyi vinavyotaka vyenyewe. Ala lahul khalqu wal amru, Allah ndiye aliyeumba na ndiye anayesimamia alivyoviumba. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah Mola mlezi wa walimwengu wote. Aya 55 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu na kwa siri. Khufya ina maana mbili. Maana ya kwanza, unapomuomba Allah au unapofanya ibada zako, si lazima upige zogo kwa kukisia labda yuko mbali mpaka ufanye kelele sana ndo akusikie. Na maana ya pili, unapofanya ibada yako au kuomba maombi yako yawe yanatoka moyoni, moyo uwe unauambia unafanya nini, kwa sababu Allah amali za watu huzikagua kutoka moyoni. Yule mfanyaji anapofanya jambo lake kakusudia nini? Udu Allaha, muombeni Allah au muabuduni Allah, tadhallulan wa sirra, mkionyesha unyonge wenu kwake, mujidhalilishe kwake, na maombi yenu na ibada zenu mzifanye kwa siri, bi khushu'in wa khudu'in, kwa khushu'i na unyenyekevu. Khushu'i na khudu'i kwenye Kiswahili yote huwa tunasema unyenyekevu. Innahu la yuhibbu almu'tadin, Allah hawapendi wale wenye kuchupa mipaka, watu jeuri.
Kwa hiyo ili kufuta dhana ya kwamba nyinyi jeuri, lazima khushui na unyenyekevu vionekane kwenu mnapomwabudu Mola wenu. Mujue mnamwabudu nani, mnasema nini, mnaomba nini. Allah hawapendi watu jeuri, wanaochupa mipaka, wenye kujivuna. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ud'u llaha tadhallulan wa sirra, muombeni Allah mukiwa mmejidhalilisha kwake na mnamuomba kwa siri kutoka nyoyoni mwenu, bikhushu'in wa khudu'in, kwa unyenyekevu uliokamilika. Lazima mjionyeshe kwamba nyinyi wahitaji kwake na yeye ndiye anayehitajiwa. Sasa usende kwa yule ambaye unamtegemea kifua mbele, kama wewe uko juu kuliko yeye. Innahu la yuhibbu almu'tadin, yani hakika ya Allah la yuhibbu almu'tadina fi du'ai, hawapendi watu ambao wanakuwa na jeuri wanapoomba. Bitashadduqi wa raf'i sauti wa fil hadithi, yani wanaomba kwa zogo, sauti iko juu. Halafu kwenye hadithi imesemwa hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia masahaba, maana walikuweko watu wale mabedui wenye tabia hiyo, akiwa na haja yake kaamini kwamba Allah anasikia dua ya mwenye kuomba, lakini akiomba msikitini walio mita 100 wanasikia dua yake, ya Allah, maana hisi yuko mbali mbinguni huko mpaka sauti ifike. Sasa Mtume akawaambia, akawafundisha adabu ya kuomba, innakum la tad'una asamma wala ghaiba, mnapoomba zingatieni, hamumuombi kiziwi. Al-asam ni kiziwi ambaye hana uwezo wa kusikia. Innakum la tad'una asamma, nyinyi hamumuombi kiziwi, wala ghaiban, wala hamumuombi aliye mbali. Hadhir ni aliyepo hapa karibu, ghaib aliye mbali. Mnayemuomba hayuko mbali na wala sio kiziwi. Kwa hiyo sauti ndogo tu inatosha kuomba. Kaa kwa unyenyekevu na uzingatie unachokisema kutoka moyoni, basi Allah anasikia. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, aya inasema kutuambia sisi binadamu, wala tufsidu fil ardi, wala msifanye fasadi, uharibifu katika ardhi, baada islahiha, baada ya kwamba kakufanyeni ardhi imetengenea, nyinyi msitengeneze mazingira ya kuiharibu. Kuiharibu ardhi au kuharibu yaliyopo ardhini, kuna njia nyingi, na wanadamu ndio wanaofanya uharibifu. Sasa uharibifu Allah hataki, kakutengenezeni mambo mazuri muyalinde, sio muharibu. Wala tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, baada islahiha, baada ya kutengenezewa ardhi iko nzuri na mambo yake, nyinyi msiwe chanzo cha uharibifu. Bimaana la tufsidu fil ardi, msifanye ufisadi katika ardhi, bishirki wal maasi, kwa kumshirikisha Allah na kufanya asiyoyataka, kuasi maagizo yake. Maasi ni kuagizwa jambo ukakataa kufanya, umeasi. Maana taa ni obeying orders, kutekeleza ulichoagizwa. Ulichoagizwa inaweza ikawa ni amri umeamrishwa, au ni katazo umekatazwa kitu. Sasa kuamrishwa kitu usifanye, hayo ni maasia, umeasi. Na kukatazwa kitu ukakifanya, hayo ni maasia, umeasi.
Na maasi yoyote wanayoyafanya watu, huo ni uharibifu, na athari ya uharibifu huo itajitokeza tu. Sasa maovu yanayojitokeza, madhara yanayojitokeza ni kwa sababu ya makosa wanayofanya watu, kama Allah alivyosema kwenye sura ya 30, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, kunajitokeza uharibifu duniani, nchi kavu na baharini. Uharibifu unaojitokeza kwa mambo yakawa sio kawaida, bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na mikono ya watu. Watu wakikosea, athari za makosa yao huwa zinaleta madhara. Sasa yale madhara yakija, Allah anao uwezo wa kufanya jambo linalofanya madhara akaliondoa, lakini Allah anasema huliacha yale madhara muyaonje. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, huyaachia Allah madhara yanayosababishwa na makosa ya watu ili awaonjeshe watu wenyewe baadhi tu ya makosa yao wanayoyafanya, sio yote. Maana angekuwa kila tukikosea analeta adhabu, tungekuwa tushamalizika na dunia ingekuwa ishafika mwisho wake. Lakini liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, huyaachia maharibiko yajitokeze ili awaonjeshe wale wasababishaji baadhi ya walichokifanya. Wakionja madhara ya walichokifanya inakuwaje? Inategemewa kwamba la'allahum yarji'un, labda watajua kumbe tulikosea hapa, ndio maana tukapatwa na tatizo hili, kwa hiyo wasirudie tena. Akifanya mtu kosa mtoto kwa babake akichapwa, sio kwamba hapendwi, lakini akichapwa ndo anapendwa, anafundishwa adabu, hili jambo halitakiwi na usirudie tena, kwa msisitizo. Kwa hiyo na yale ambayo huwa yanatusibu katika hii dunia yanatusibu kwa sababu sisi ndo tulioyasababisha. Isaba hiyo ina malengo, tuonje kwanza uharibifu tulioufanya, alafu tujifunze kwa vitendo tupate kurudi, tuwe na dhamira ya kurudi kufata utaratibu wa Allah. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi, bishirki wal maasi, kwa kumshirikisha Allah na kwa kufanya maasi. Nyamoni shirki inaleta uharibifu kwenye maisha ya ndoa. Wake zetu, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu ndo wateja wakubwa wa waganga. Wanaenda kufanya mambo yao, mara utasikia mtu ana mimba miaka 6 haijazaliwa, akipimwa haionekani, lakini mtoto anapiga tumboni. Mwingine anaenda kwa mganga, mimi sipendi yule mke mwenzangu alokuja, mshirikina kama nini, wakati naye ndo yuko kwa mganga hapo. Mganga anamuuliza, sasa unataka tumfanye nini? Tumpe mvua. Yani ana bleed mfululizo, asiti, ndo mvua hiyo anaita. Sasa maafa, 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 maafa ya kumshirikisha Allah yanaleta madhara kwenye maisha mapana ya jamii. Kwani mngeridhika yeye kaolewa na mimi nimeolewa? Tufate utaratibu, tuishi maisha ya kumwabudu Mola wetu. Duniani tunapita, hisabu inakwenda baadaye, si tungeishi vizuri? Lakini hawaridhiki watu. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, hao wanaoamini wengi wao hawaamini kwa Allah ila lazima wamshirikishe tu. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, Mtume kaambiwa watu wengi, hata hao wanaojinasibisha na imani, wengi wao hawawi katika imani inayotakiwa wanayohubiriwa. Wama aktharu nnasi, hawawi walio wengi katika watu, walau harasta, hata ukijitahidi vipi, sema nataka waongoke wanyooke, watu walio wengi hawawi katika utaratibu, illa wahum mushrikun. Wama aktharu nasi walau harasta bimuminin Watu wengi hawaamini, hata ukijitahidi vipi kuwaleta katika imani hawaamini. Kwa hiyo haya ndiyo yanaleta matatizo, ardhi ikaonekana mbaya, maisha yakaonekana magumu, nuksi mikosi ikawa inatawala. Ni kwa sababu watu hawakunyoka. Watu ndo wanasababisha matatizo, wanafanya ufisadi katika ardhi kwa kumshirikisha Allah na kwenda kinyume na maagizo waliopewa, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah kaonya hapo, kakataa, wala tufsidu fil ardi, wala msifanye ufisadi, uharibifu katika ardhi, bishirki wal maasi, kwa kuendekeza shirki na kutokukubali kufuata maagizo ya Allah, mkamuasi kwenye maagizo yake. Baada an aslahaha Allahu, baada ya kuwa Allah keshaitengeneza ardhi, kesha yaratibu maisha yenu yawe mazuri, bibi'thatil mursalina, kwa kukutumieni mitume. Fateni mwongozo wa mitume, ndo dunia itaenda vizuri na maisha yenu yatanyooka. Msiporidhishwa na waliokuja nayo mitume, mtafanya uharibifu utakaoleta madhara na maisha hayatokuwa mazuri. Waduuhu, na muabuduni Mola wenu, khaufan wa tamaa, mumwabudu Mola wenu khaufan wa tamaa, mukiwa mna hofu na woga. Yani ukiwa kimoja katika hivi viwili huna, huwezi kuwa mtu mwema, hutomwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavyo, kwa sababu ukiwa na woga moja kwa moja, yani wewe utakuwa tena hata hufanyi yale yanayotakiwa yafanye. Kila kitu wewe utajitisha hakifai, unaharibu ukiwa na woga kupitiliza. Na ukawa na tamaa moja kwa moja, wanaita overconfidence, ukajiamini mimi niko sawa, msafi, peponi tu, unavuruga pia, unafanya sivyo itakiwavyo. Lakini mwenyewe uwe na tabia ya kujiweka katikati, nimefanya hichi kitu, sijui nimepatia au nimekosea. Hiyo ndo inayotakiwa, good standard. Manake ukiwa una percentage ya kwamba naweza nikakosea, unatakiwa uwe na umakini upande huo, ufanye kazi yako vizuri, usikosee. Na ukawa na tamaa kwamba huenda ikawa nimepatia, utajipa moyo wa kufanya tena jengine na zaidi na zaidi. Unatakiwa ukae katikati baina ya hofu na tamaa, baina ya matumaini na woga. Waduuhu, muabuduni Mola wenu, khaufan wa tamaa, mkiwa mko standard. Upande mmoja muwe mnaogopa kurudi vibaya, na upande mmoja muwe mnatamaa kwamba huenda mmefanikiwa, mmefanya vizuri. Khaufan min adhabihi, mufanye vizuri kwa kuogopa adhabu yake. Wa tamaan fi rahmatihi, na muwe na matumaini ya rehema zake. Ogopa usije ukakosea ukenda kwenye adhabu, na ufanye vizuri uwe na tamaa kwamba huenda nimepatia na nitapata malipo mazuri, au nitarudi vizuri kwa Mola wangu. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya rehema ya Allah iko karibu na waumini wenye kutenda vyema. Inna rahmatallahi, hakika ya rehema ya Allah, qaribun minal muhsinin, iko karibu na wale wenye kutenda vizuri. Ukijitahidi kutenda vizuri, wewe uko karibu na rehema ya Allah. Lakini ukiwa mzembe, wewe unajiweka mbali na rehema ya Allah. Yani rahmatuhu taala, rehema zake Allah mtukufu, qaribatun minal muti'in, ziko karibu na watu wenye kumtii. Kaagiza wanafanya, kakataza wanawacha. Hawa ndo wako karibu na rehema ya Allah. Alladhina, hawa muti'in ni watu ambao, watiifu ni watu ambao yamtathiluna awamirahu wa yartakibuna zawajirahu au wayaturukuna zawajirahu. Yamtathiluna awamirahu, wanayoagizwa wana practice, wanatekeleza. Wayaturukuna zawajirahu, na wanayokatazwa wanayawacha. Hawa ndo muhsinin, muti'in. Hawa wako karibu na rehema ya Allah.
Kile walichotakiwa waje waonyeshe hapa duniani wanaishi nacho kwa vitendo. Yule Allah wanamfanya kama yuko karibu. Tulilisoma hili katika ile hadithi ndefu ya Jibril alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sura ya kibinadamu, na masahaba wakamuona, akamuuliza masuala kuhusu Uislamu, imani, ihsani. Tukaambiwa pale ihsani ni daraja ya juu ya imani. Baada ya kusilimu unatakiwa uboreshe imani yako uwe mu'min, na hapo ukiwa mu'min kwenye practice ufanye vizuri, uwe muhsin. Tukaambiwa tafsiri ya muhsin alipoulizwa Mtume, wamal ihsanu, akasema al ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Ihsani yani ili wewe usifiwe ni muhsin, mtu mwema, an ta'budu rabbaka, uwe uko katika tabia ya maisha ya ibada, unamuabudu muumba wako kaannaka tarahu, kama unamuona vile. Kwa hiyo wewe ukiwa sokoni, ukiwa safarini, ukiwa shambani, ukiwa nyumbani, ukiwa mahala popote, unatakiwa uwe na ile dhana, Mola wangu ananiona. Pa kuona haya umuonee haya, si lazima uchungwe, upewe mawaidha, ugombwe. Jua hili Mola wangu ananiona, hapendi hili jambo. Kwa hiyo uliache, umstahi Allah. Kuna amri unajua hili Mola wangu kaamrisha, nisipotekeleza ndo ananiona, ataniona na dharau. Wewe mwenyewe unajiweka hivyo kwamba Mola wangu yuko pamoja na mimi, ananiona. Watawakkal ala al-azizi rahim, Mtume kaambiwa mtegemee Mola wako mwenye nguvu na rehema. Alladhi yaraka hina taqumu, ambaye popote utakapokuwa umesimama anakuona, na wewe uwe unajua kwamba ninaonekana. Wataqallubaka fi sajidin, Mola wako pia anakuona unapokuwa pamoja na wenye kusali kwenye ibada zenu. Kwa hiyo popote pale ujiweke katika mazingira ya kwamba mimi niko chini ya uangalizi, I am under supervision, naonekanwa. Hiyo ndio ihsani. Sasa muhsinin, rehema za Allah ziko karibu nao. Jipambe na wewe kwa hiyo sifa ya ihsani ili uwe karibu na Mola wako. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, ay maana yake rahmatuhu taala, rehema zake Allah mtukufu, qaribatun minal muti'in, ziko karibu na watu watiifu wanaomtii.